Habari yako, habari za saizi, karibu tena katika chaneli yako Tiba Afrika, upate kujifunza dawa za asili. Ndiyo, huu ni mdigwa. Mdigwa una kazi zaidi ya mbili. Kazi yake ya kwanza, kama wewe una kitambi, basi usiwe na wasiwasi, dawa yako ni hii. Kitambi hicho kitakwisha kabisa. Kisha tumia hii dawa kwa 100% utakuwa ni kama vile mtu ambaye amefanya mazoezi. Kama wewe ni mwanamke una kitambi, nisikilize kwa makini ili kitambi chako kiishe. Kama wewe ni mwanaume una kitambi, nisikilize kwa makini kitambi chako kiishe. Kwanza kwa advertise, haka kamti unakokaona hapa kamdigwa, ukichukua jani lake moja tu ili ukatafuna, e bwana, kitakachokukuta we mwenyewe utakubali. Kwanza ukisha tafuna tu ili unaanza kuona kiu hapo hapo, na kila ukinywa maji, ukimaliza tu kunywa kiu inaanza tena. Ukinywa maji ukimaliza tu kunywa kiu inaanza tena. Ukianza tena kunywa maji ukimaliza kiu inaanza tena. Yaani wewe utateseka hata masaa 5, utakuwa yani muda wote huo utakuwa unahangaika tu. Yaani mithili yake ni kama vile mtu sijui umekula magimbi mabichi ambayo hayajapikwa. Yaani amemenywa tu alafu then wewe ukachukua ukaanza kula. Sasa nisikilize, kama una kitambi, kama wewe ni mdada na una kitambi, maana mwanamke kuwa na kitambi bwana haipendezi, hiyo inakuwa sio vizuri. Unakuwa huonekani vizuri, yani muonekano unakuwa hauna muonekano mzuri. Utakuja kwenye mdigwa. Ukifika kwenye mti huu utachimba mizizi. Jitahidi unachimba mizizi mingi sana. Ukishachimba mizizi yako basi unaondoka nayo mpaka nyumbani kwako. Ukifika unaiosha vizuri, unaihifadhi sehemu ambayo yenye kimvuli isiyo na joto. Ukishahifadhi sehemu ambayo yenye kimvuli, utakuwa unashika kwa mkono mmoja, unatufinya tu kidogo, unadumkiza kwenye sufuria, unaweka maji lita 1, unachemsha. Ukishachemsha unakunywa asubuhi na jioni siku ya kwanza, na kesho yake tena, yani ukisha kunywa hiyo asubuhi na jioni unamwaga siku hiyo. Kesho yake tena unachukua tena fungu lingine kidogo, unaweka kwenye maji, unachemsha. Unakuwa unakunywa tena asubuhi kikombe, jioni kikombe. Hivyo ambavyo umeshavinywa unamwaga. Siku ya tatu tena asubuhi unachukua tena fungu lingine, unaweka na maji, unachemsha vizuri, ichemke vizuri kabisa. Asubuhi unakunywa kikombe na jioni kikombe. Siku ya tatu tayari utaanza kuona tumbo limeporomoka. Yaani siku hiyo ya tatu utaanza kuona tumbo limeporomoka kwa kiasi kikubwa, kwa sababu dawa hii inaondoa mafuta ambayo hayana kazi ya maana mwilini. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuendelea kunywa mpaka wiki moja. Lakini sasa kipindi, yani ni ndani ya siku 4 tu utaona tumbo linakuwa yani mafuta mafuta yamepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ukishaona hapo usiache kuitumia, endelea kuitumia mpaka wiki moja inapita. Hapo utakuwa hauna kitambi na utakuwa kama vile umefanya mazoezi. Na hata ukiongeza ongeza tu mazoezi kidogo pia inakuwa vizuri zaidi. Lakini dawa hii ni nzuri sana kwa kuondoa kitambi. Haya, katika mdigwa huu unaweza pia ukapunguza unene.
Tunakuja kwa wale watu wanene. Ila sasa hawa wanene kuna ka process kidogo, lakini kama we ni mnene pia usiwe na wasiwasi, umepata dawa ambayo itakusaidia kupunguza unene. Utakuja kwenye mdigwa kama huu, utafute wenye miba kama huu. Ukifika kwenye mdigwa huu, na wewe utachimba mizizi. Jitahidi ubebe mizizi mingi sana ya kutosha. Lakini sasa wewe ambaye unapunguza unene, unatakiwa uchukue na majani yake, majani ya mdigwa huu unayachukua na yenyewe unayachota mengi kabisa, karibia kakisado na kenyewe kajae. Hivyo vyote utaondoka navyo. Ukishaondoka navyo, ile mizizi unaiosha vizuri na hayo majani unayaosha vizuri, kisha hivi unavianika juani vyote kwa pamoja. Ukisha vianika kwa pamoja, vikikauka vizuri, vikisha kauka, unavisaga kwa pamoja upate unga wake, unga wa majani ya mdigwa pamoja na unga wa mizizi ya mdigwa. Hivyo kwa pamoja ndiyo dawa sasa ya kupunguza unene. Matumizi yake yako hivi: ule unga wako unatafuta tu kopo zuri, unauhifadhi kwenye kopo hilo. Ukisha uhifadhi kwenye kopo lako, kijiko kile cha chai, kila siku asubuhi unapokunywa chai, unachukua kijiko kimoja, unakorogea mule kwenye chai, unakunywa kwa pamoja. Ikifika tena mchana, unachukua chai tena vizuri, unakorogea kijiko kimoja. Ikifika tena jioni, unachukua chai tena vizuri, unachota kijiko kimoja cha hiyo dawa yako, unakorogea humo, unakunywa. Na wewe utafanya hivyo kwa mfululizo wa wiki nzima. Baada ya wiki hiyo, yani ndani ya hiyo hiyo wiki, yani unapokaribia siku ya 6 pale ya 7, utaanza kuona mabadiliko makubwa ya tayari mwili unaanza kupungua. Unapungua kabisa, yani unaondoa unene bila kuhangaika sana. Watu wanene huwa wanahangaika sana kuondoa unene, lakini zipo dawa ambazo zinaondoa unene. Dawa hii ni hatari, ni hatari sana. Na dawa hii uchunge mtoto asilambe. Hii dawa ya kuondoa wanene. Kama wewe ni mnene na umetengeneza dawa yako hii, hifadhi sehemu ambayo mtoto aweze akachota akala. Akichota akala ule unga, mtoto huyu anaweza akaishiwa maji. Matukio haya yameshawahi kutokea kwa sisi ambao tumeelezewa na wazee. Kwa hiyo mtoto atalazimika kupelekwa hospitali, apigwe drip ya maji, mpaka ni hiyo hiyo siku atatoka, mpaka ile hali iishi niliyokuelezea, kama ukitafuna majani ya huu mdigwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ambavyo unaweza ukapunguza unene kwa urahisi na kwa uzuri kabisa. Basi dawa hizo zote kama wewe ni mwanamke unaweza ukatengeneza kulingana na unachotaka, kama kupunguza tumbo au kama kupunguza mwili, na zitakusaidia vizuri kabisa. Dawa hizi ni za uhakika. Na pia dawa hizi kama wewe ni mwanaume, basi unaweza ukatengeneza unayotaka, kama ni ya tumbo au ni ya unene, basi dawa hizi zitakusaidia vizuri kama unavyotaka. Katika maisha yako hautokuja kukuta mti huu kala mbuzi wala ng'ombe, kwa sababu wanyama wanaujua. Dawa hii ni kali sana na ni nzuri sana pia, kwa sababu inatibu na inasaidia. Hivi ndio vitu vya asili vyenye nguvu kali sana. Hongera sana kwa kufaidika na dawa za leo. Basi endelea kufuatilia Tiba za asili Afrika.